Na mtazamaji wa Global TV, karibu sana kwenye meza mastori ya town. Bana wakati Tanasha Donna Oketch anatambulishwa rasmi Novemba 23 mwaka jana kama mchumba halali wa star wa Bongo Flava Nasib Abdul ama Diamond Platnumz katika tamasha la Wasafi Festival lililofanyika Mtwara, wengi waliona ndio mbadala wa mjasiriamali Zarina Hassan. Nakumbuka Mondi aliwahi kumfagilia kwa kusema Tanasha ni mwanamke pekee anayeonyesha yuko makini na ana sifa zote za kuingia naye kwenye ndoa. Na sasa ni rasmi ninatangaza kwamba ninamuoa. Namnukuu, alisema hivi: ana sifa zote ambazo mwanaume yeyote aliyekamilika angetamani awe mkewe. Sisi wanaume tulio wengi huwa tunaangalia shepu, maumbile, mvuto wa nje na mengineyo ambayo yote anayo, lakini kikubwa zaidi kuliko yote ni tabia. Ana tabia nzuri. Baada ya kusema hayo, series ya project yao ikaanza hapo kwa bidada huyo mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni chotara wa Kikenya na Mwitaliano, mwenye kuzungumza lugha ya Kiingereza na Kiswahili, Kifaransa, Kidutch na Kihispaniola. Hebu tujikumbushe kidogo. Kipindi Mondi anatoka na Zari alikuwa akiishi naye nyumbani kwa mama yake Madale Tegeta jijini Dar es Salaam, lakini baada ya kumpata Tanasha alimhamisha makazi na kwenda kuishi naye pande za Mbezi Beach kwa Zena jijini Dar es Salaam. Siku chache mbele alimtambulisha mbele ya mama yake Sanura Kasim Bisandra pamoja na dada yake Esma Khan Esma Platnumz wakiwa wanapata chakula cha mchana. Kuanzia hapo Tanasha ambaye pia ni mtangazaji wa radio NRG ya Mombasa akawa anatinga Bongo kila weekend, na siku za kawaida anakuwa Mombasa nchini Kenya akifanya kazi yake ya utangazaji. Kuonyesha kuwa kuna kitu kilikuwa nyuma yao ama nyuma ya pazia, Mondi aliibuka na kusema kuwa anataka kufunga ndoa na Tanasha siku ya upendanao ama Valentine Day, Februari 14 mwaka huu, ambapo kama utakumbuka ndio siku ambayo alimwagana rasmi na Zari ambaye amezaa naye watoto wawili wa kike pamoja na wa kiume. Mondi alichochea kwa kusema kwamba ndoa hiyo itahudhuriwa na watu maarufu akiwemo mwanamuziki Rick Ross kutoka nchini Marekani. Hata hivyo, issue ilionyesha kama kukwama hivi ilipokaribia siku ya Valentine Day, ambapo Mondi alisema ameamua kuisogeza mbele kutokana na harusi yao iwe nzuri na wahudhurie watu wengi maarufu. Wakati mashabiki wakiwa njia panda wasijue kama ndoa hiyo ipo au la, limeibuka moja badala ya jingine baada ya Tanasha kuibuka na kusema kuwa anatarajia kuachia wimbo wake wa kwanza Ijumaa hii. Kuonyesha hilo, tayari vipande vya video hiyo vimeanza kuachiwa na Mondi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa upande wa Mondi, naye yupo chimbo akijiandaa kuachia wimbo wake mpya. Kumbuka kuwa mara ya mwisho Mondi kuachia ngoma yake kama yeye, ukiacha na kushirikishwa, ilikuwa ni June mwaka jana alipoachia ngoma ya Baila inayopatikana kwenye albamu yake ya A Boy from Tandale. Tangu hapo amekuwa akishirikishwa tu na wasanii wake wengine katika ngoma mbalimbali kama Kwangwaru ya Harmonize, Jibebe akiwa na Lavalava, Mbosso pamoja na Tetema akiwa na Rayvanny. Kwa ujio huu mpya wa Mondi na Tanasha katika muziki wa chembechembe za uhusiano, tuelewe ilikuwa project ya muziki wa kila mmoja. Tusubiri kuona, je, ni ndoa ama ni kiki? Bana, naitwa Given Mashishanga and stay watch Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua moja kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.